Usafi tu wa maneno, lakini ndani ya mioyo sio safi, si ndio jamani? Tunavyofahamu stendi ya wilaya iko ni nane nane tu. Ni uongo kweli jamani? Sasa mwenezi kama amefika hapa leo anatuambia kuna stendi mpya kule, kwa sababu magari yanavyoondoka hapa hata barua sio tukuiona. Ni uongo? Ni kibaka tu alishika pale maiki akatangaza sekunde 2 akatokomea. Ni uongo kweli? Wewe tumwambie mwenezi. Wewe tumwambie mwenezi pale hakuna stendi. Pale hatuna stendi ambayo inaitwa airport. Ni uongo jamani? Ila sisi tuliambiwa hivi, kipindi kile hayati Magufuli kabla hajafariki alisema hivi, nitapendekeza eneo la airport ndio jengo stendi kuu. Ila cha ajabu tunachukua tu magari tu yametoka hapa yako kule. Kule ni uchochoroni mheshimiwa.
Kwa ujumla wake mnaweza kama mna hesabu hii ya kujenga airport, lakini hakuna stendi pale. Lazima tuwe wa kweli. Stendi haipo, na kilichofanyika ni kikundi cha watu ambacho hichi sehemu tunawaomba mkiangalie. Watu wanakaa ofisini wanafikiri wao cha kufanya, kabla ya kukileta kwa watu wanaanza kukichukulia hatua. Hawakuja stendi kuongea na wadau wana stendi nini wanataka kufanya airport, hawajawahi. Wadau wa stendi ni sisi. Mdau wa stendi popote pale ni yule anayeshughulika na shughuli za stendi. Wafanyabiashara hawakuja kuwaona, wasafirishaji hawakuja kuwaona. Sasa hiyo stendi wanasema wanaenda kujenga kule, wanamjengea nani? Kama sie tutakwenda huko, atakwenda nani? Watawatoa watu wa halmashauri ya jiji waende kule?
Nimeshakuelewa. Kwa maana cha kwanza hakushirikisha.
Ni sisi. Hakutushirikisha. Halafu cha pili, mahali pote serikali imejitahidi sana ya sehemu kujenga stendi, sehemu zilizokuwa nyingi. Magari wanahamisha baada ya stendi kukamilika. Imekuwaje Mbeya watolewe magari stendi haipo? Ni siasa. Sasa siasa inaweza ikajenga, siasa inaweza ikabomoa. Na Mbeya, mkoa wa Mbeya sio kama mnavyochukulia nyinyi mkiwa ofisini. Mkoa wa Mbeya unafahamika. Sisi tumepata shida pale katikati, halmashauri ya jiji ilivamiwa pale. Walikaa watu wengine pale. Sasa kilichofanya tulikuja kukomolewa sisi wananchi. Kumbe wale nao ni haki yao. Walishika jiji upande wa pili, tukapandishiwa kodi chungu mzima. Wanaoumizwa ni wananchi kwa sababu ya ugomvi wa siasa. Haitakiwi. Ameshika huyu, ameshika huyu, lakini tuangalie mwananchi wa chini, maisha yake akoje, anaishije?
Uchumi wa hapa stendi umepungua. Imeongeza na vibaka wengine kwa sababu uchumi hakuna. Sawa. Nachokuomba katibu mwenezi uliposema hizo siku 10. Sawa. Serikali ya Chama cha Mapinduzi CCM ndio inasimamia hii serikali. Na ulipoahidi baada ya siku 10 watu hapa stendi wataka kuandamana. Nadhani maandamano yapo lakini bado jibu hajapatikana. Sio kama yamefutwa. Yapo. Lakini kwa sababu umekuja mwenezi ambaye ndio anasimamia serikali, naomba utekelezaji wake majibu mazuri yaje. Naomba pia uwaeleze watu wa jiji wanapokuja kudai vyumba hapa, uchumi umepungua, unakuta ana deni 300,000, hamna biashara, anakupa 100,000, unataka kumfungia chumba. Afanye atalipa na nini ukifunga chumba?
Wamekamata mamalishe, wachoma chipsi, wamewatupa ndani lock up Central kwa sababu ya leseni ya 50,000. Lakini zinapotea milioni 68 kwa mwezi hapa, hizo hawana shida nazo. 50,000 wanaona ni kubwa. Sasa hawa watu wanaweza kapuza milioni 68 kwa mwezi, wakakamata wakaona ina nguvu 50,000 kwa mwaka. Tungeomba hao watu wakija hapa mtueleze wanachukua kigezo kipi.
Sawa. Hiyo milioni 65,
Milioni 68 ukipiga wastani hapa na tuliwaambia hata siku zile tuliwaambia getini, magari wapi, tuliwaambia unaweza ukachukua ukaingia kwenye mfumo tu.
ya getini pale, si ndio? Ah, okay, nimeshakuelewa. Kwa hoja ya pili ni kodi.
Awali mlikuwa mnapata shilingi ngapi na leo mnapata shilingi ngapi?
Jamani tutulie basi, tutulie.
Haya sasa jamani, Mama Samia oye!
Tutulie basi.
Sasa naomba hapa nimegundua kuna changamoto nyingine nyingi, maana huku nasikia kodi kubwa na vitu vingine. Hawa viongozi wenu pamoja na mheshimiwa diwani wakawa wamekuja kwenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya. Na changamoto kubwa tuliyoletewa ni swala la mzunguko wa hapa stendi. Baada ya maelekezo haya na malalamiko haya, sisi Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya chini ya mwenyekiti wetu Patrick Mwalunenge tumeiagiza serikali, na serikali wakawa wamelichukua jambo hili, wakasema wanaendelea kufanya tathmini kujua namna ya kubalance huu mzunguko wa magari hapa na kule stendi kuu.
Kwa nini wanapiga chenga? Nyinyi ndio wenyewe.
Haya, asante sana.
Na nyinyi mna mamlaka kabisa, mkiamua kusimama kwa wananchi, mna mamlaka zile ofisi kuwasafisha watu, kuwaondoa, kutuletea wengine.
Asante sana. Basi hoja ya msingi ambayo mimi ililetwa ilikuwa ni hii ya kibali cha kuruhusu magari.
Hatuhitaji watu wanaotufirisha.
Hicho ndio kimenileta kuwapa majibu kwamba serikali imeomba tuwape siku 10. Ndani ya siku 10 watakuja na majibu hapa. Ndio jibu la msingi. Lakini tunazo hoja zingine. Na niwaambie faida kubwa. Faida ya mimi kuwa hapa na ninyi mnasema, maana yanafika moja kwa moja yanayohusu serikali. Na jukumu langu mimi ni kuisimamia serikali kuhakikisha tunatatua. Ndio kazi yangu kubwa. Yaani mimi nimewekwa hapa na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndio chenye serikali. Rais wa nchi ni mama yetu Samia. Jukumu letu alilotuma ni kushughulika na matatizo ya wananchi. Sasa hapa nimegundua yako na mengine ambayo ninyi mnayasema, ambayo mnasema ni mengi pia. Kwa mimi naweza nikayachukua hayo, lakini huwa sitamani sana kuyachukua afu sasa nitaleta majibu. Natamani nitakuja na hao wanaohusika hapa. Mnasema wanajibu. Mnasema wanajibu. Hiyo ndio serikali ya Mama Samia. Sisi tunatamani kuona kunakuwa na utulivu na nyinyi mnafanya kazi yenu kwa utulivu. Na ndio dhamiri imenitoa ofisini kuacha shughuli za ofisini kuja hapa kuwasikiliza.